Kwingineko, makala ya 20 ya mbio za marathoni za Nairobi za Standard Chartered yataandaliwa Oktoba 29 katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi. Tangazo hilo lilitolewa leo wakati wa uzinduzi rasmi wa mbio hizo jijini Nairobi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mbio za marathoni za Nairobi za Standard Chartered, kinara wa shirikisho la riadha humo nchini Jack Tuwei alisema kuwa yuko tayari kushirikiana na waandalizi wa mbio hizo ili kuhakikisha ukuzaji wa vipaji vya wanariadha wa Kenya wanaochipuka kwenye kaunti tofauti.
We are looking at some of the improvements that we need to put in place so that the athletes and everybody else can enjoy the marathon. You see, if you don't enjoy what you're doing, then you may not produce the best results.
Waandalizi wa mbio hizo wamesema kuwa usajili ungali unaendelea huku wakinuia kusajili wanariadha 25,000 mwaka huu.
And now when you talk about future makers, how do we help people earn, learn and grow? Focusing on the youth and especially women as well. That's where we are channeling the funds. That is very something that we really want to continue making a difference to people's lives.
Aidha, watu walio na ulemavu wametakiwa kujiandikisha ili kushiriki kwenye mbio hizo.
This event is of a very high international standard and helps build the profile of our city around the world, and also it helps us drive lifestyle changes around being healthy, being able to recognize the need for managing climate change.
Wakati huo huo, kitengo kipya cha mbio za maafisa wakuu kimejumuishwa. Mbio za mwaka huu zitashirikisha kilomita 42, kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 na pia mbio za familia. Sela Onyango, Dira ya Magwiji.